Wakati Neema Kisima Kisili alipopata ujauzito akiwa na umri wa miaka 15, wazazi wake hawakufurahishwa na hilo. Ndugu zake na jamaa zake pia hawakupendezwa. Lakini licha ya changamoto kama hizi, alihudhuria masomo katika shule binafsi ambayo inashirikiana na serikali kuwasaidia kina mama wasichana kuendelea na masomo yao. Kisima Kisili anasema hana mtu wa kumsaidia kumwangalia mtoto wake wa kike wa mwaka mmoja wakati akiwa darasani, kwa hiyo mtoto wake anaishi naye katika eneo la shule.
Mi nasoma na mtoto wa mwaka mmoja nasoma naye, ila kuna changamoto mbalimbali nazopitia mimi mwenye mtoto tofauti na watu ambao hawana watoto.
Nchini Tanzania, baadhi ya taasisi zisizo za kiserikali na kidini zinatoa huduma ya kuwatunza watoto, lakini mara nyingi hazitoshi kukidhi mahitaji ya kina mama wote vijana. Kwa hiyo kuwahudumia watoto mara nyingi kunaachiwa kwa wazazi vijana au walezi, anasema Esther Manyanda, meneja katika shule ya chekechea na msingi ya Glad mjini Dodoma.
Daycare ziko nyingi sana, lakini changamoto nyingine ni kwamba tulitamani kwamba serikali iweze kuwakutanisha hawa wamiliki wa daycare, aidha inaweza kwa kila mkoa au kwa Tanzania nzima, lakini ikawaomba.
Mwaka 2021 serikali ya Tanzania iliondoa marufuku ambayo iliwazuia kina mama vijana na wasichana wajawazito kuhudhuria masomo. Matokeo yake kina mama vijana na wanafunzi wajawazito walirejea shule. Nao ni zaidi ya 1600 mwaka 2023 pekee, kwa mujibu wa Wizara ya Elimu. Serikali inajaribu kufanya mengi zaidi kushirikiana na taasisi binafsi kupunguza mzigo unaowakabili kina mama vijana bila kutoa huduma ya kulea watoto. Hii inajumuisha majengo ya mabweni na kutoa elimu ya ngono na chakula cha bure. Katika hotuba yake bungeni Mei 23 mwaka huu, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alisema serikali ilikuwa ikitathmini sera zake za elimu na kupata kanuni ili kushughulikia vyema jinsi wanafunzi ambao masomo yao yamekatizwa kwa ujauzito wanavyoweza kurejea shule.
Tunatambua tuna utoro ambao pia unajitokeza ikiwemo tatizo la mimba kwa wasichana wetu. Kwa kujenga mabweni itasaidia zaidi kuhakikisha kwamba tunawalinda. Kwa mkakati huu tunaoendelea nao, tunaendelea kuimarisha pia hata sheria tulizo nazo.
Lakini unyanyapaa bado unaendelea. Mjukuu wa Mbua Kitu Eneza, ambaye ametoa jina lake la kwanza tu kwa sababu ya kujificha, alipata ujauzito akiwa na umri wa miaka 15 mwaka 2022. Ingawaje alikuwa na hamu kubwa kurejea shule baada ya kujifungua, haikuwezekana. Hivi sasa licha ya kuondolewa marufuku kwa wasichana wajawazito, Kitu ilimlazimu kuingilia kati kwa vile wote wawili, yeye na Eneza ambaye hivi sasa na miaka 17, walikabiliwa na mtizamo hasi.
Baada ya serikali kutangaza wale watoto warudi kwenye mashule wakaendelee baada ya kujifungua, nilishindwa kumpeleka kwenye zile shule. Ukiangalia shule hizi ambazo tulizonazo, unyanyapaa ni mkubwa.
Eneza hayuko peke yake. Kina mama wengi vijana ambao wanataka kurejea shule kuendelea na masomo wanakabiliwa na vikwazo kama umaskini, kutengwa kijamii na kukataliwa na ukosefu wa huduma ya watoto. Neema Kisima Kisili ana matumaini kwa siku moja mimba kamwe haitawazuia kina mama vijana kutoendelea na masomo yao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kwenye maisha tunapitia mengi: vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.